Kombe la FA ndo tuna mazingira halisi ya 50 kwa 50, kwa sababu kwenye kombe la FA ni ukweli kabisa uliothibitika kwamba siku zote watu ambao huwa wanakuwa na utashi mkubwa wa kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa huwa ni Yanga, Simba pamoja na Azam, kwa sababu kwa miaka yote hata kombe la FA wamekuwa wakishiriki hao, kwa maana ya Yanga, Simba na Azam, na ndio sababu zimekuwa zikianza kutajwa hizo. Hawa wengine wakifuatia tu kina Kagera ndio wameingia, kina Sahare wameingia, kina Ndanda wameingia, kina Alliance wameingia, lakini vilabu hivi vitatu ndio vimekuwa vikizungumzwa kutokana na historia na rekodi ya kutoa kombe hilo, lakini pia na rekodi ya kuwa wanashiriki michuano ya CAF. Kwa hiyo kwa mechi ya Simba na Azam hakika ni moja kati ya mechi ambayo moja kati ya Giants, kwa sababu hawa ni Giants wawili. Maana yake ni kwamba katika mechi ya robo finali Giant mmoja ni lazima aondoke. Sasa mazingira hayo yanapelekea mazingira ya 50 kwa 50. Kwa hiyo nguvu kubwa itakuwa imejikita huku kwenye kombe la FA. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo kwa kweli inatengeneza mazingira ya 50 kwa 50, kwa sababu Azam nao pia siku zote wapo kwa ajili ya kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo na ukiangalia kwa rekodi za timu zote, kwa maana ya zote ndio zimetoka kwenye kipindi hichi cha janga la COVID. Kwa hiyo kila timu tunaweza kusema kwamba imetoka kwenye pre-season, kwa hiyo inajenga timu. Kwa hiyo kiwango cha makosa kinaweza ikawa kikubwa. Ndio sababu hili kombe la Azam Sports Federation Cup upo uwezekano mkubwa msimu huu pia tukaona maajabu ambayo watu wengi hawatarajii, kama ambavyo tuliona misimu miwili mitatu iliyopita ambao waliingia kule finali. Upo uwezekano mkubwa hapa tukaona hata kina Sahare au kina Alliance au kina Kagera wakiweza kufika mbali na pengine hata kutoa kombe kutokana na mazingira yenyewe ya ile kombe la kwanza. Siku zote mechi za knockout huwa ni result oriented, yani ni mechi ambazo wachezaji huwa wanakwenda kwa ajili ya kupata matokeo na wala sio performance. Matokeo kila timu huwa inakuwa na strategy zake. Wako ambao wanapossess mpira kama ambavyo Simba wanafanya, lakini iko nyingine timu ambayo inaweza kaingia na defensive mentality kwamba inapata goli moja, goli la foul, then dakika zote wanalinda goli, wanafanikiwa kuondoka na ushindi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatoa mazingira ya 50 kwa 50, na ndio sababu kwenye Azam Sports Federation Cup msimu huu upo uwezekano timu yoyote katika hizi timu 8 ambazo zimeingia kwenye robo finali, timu yoyote ina nafasi ya kuweza kutoa kikombe kutokana na asili ya mashindano yenyewe, lakini pia kutokana na mazingira ambayo hizi timu zimetoka zote kwenye mazingira ya maandalizi na hawakuwa na pre-season, wanaingia moja kwa moja kwenye mechi za ligi. Au ukiangalia mapungufu ya Yanga lazima pia uangalie pia na strength ya wapinzani. Hapana shaka KMC waliwafunga Yanga. KMC kwenye mechi ya ligi ya kwanza walidraw, mechi ya pili wakawafunga Yanga bao 1-0. Nakumbuka alikuwa ni Salim Salim Aiyee. Ni moja kati ya mechi ambayo hakika imethibitisha kwamba KMC bado wako bora, lakini pia imeonyesha ile mapungufu ambayo Yanga walikuwa nayo tangia msimu unaanza, kwa sababu tangia msimu unaanza Yanga walikuwa na mapungufu kwenye safu ya ushambuliaji. Namna ambavyo mipira inatoka nyuma kwenda katikati kwenda kwenye safu ya ushambuliaji ni moja kati ya changamoto ambayo Yanga walikuwa nayo, na kwa kiwango fulani Morrison alionekana kuweza kutibu hayo maradhi kwa maana ya kutoa mpira katikati ya uwanja kupeleka kwenye safu ya ushambuliaji na kuweza kuwalazimisha walinzi wa timu pinzani kufanya makosa. Sababu kuna gap lile ambalo Morrison hakuwepo, lakini pia hakukuwa na plani nyingine ya kuweza kufikisha mipira mbele. Na ndio sababu unaona kina Ditra Munchimbi, hata kina Tariq Saif walikuwa ndio mastriker, lakini muda mwingi walikuwa hawaonekani kutekeleza majukumu ya striker kutokana na kutokupata ile mipira ambayo ilitakiwa wao wapewe kwa ajili ya kwenda kufanya finishing. Kwa hiyo bado gap ya kutoa kwenye midfield kwenda kwenye safu ya ushambuliaji kwa Yanga ambayo walikuwa nayo tangia msimu unaanza bado imeonekana kuweza kuendelea. Sasa ni changamoto kwa benchi la ufundi kuweza kupata solution ambayo inaweza ikasaidia kwa hizi mechi zilizobaki, lakini pia na kwa ajili ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini huwezi kuacha kuwasifia KMC kwa sababu KMC ni miongoni mwa vikosi ambavyo vina wachezaji ambao kocha anaweza kuwa na rotate wachezaji kila mechi, wachezaji yani anaweza kawa na anaweza kafanya rotation karibu katika kila mechi, kwa sababu wachezaji wa KMC ni wachezaji ambao wengi wameshathibitika kuwa na ubora, kwa sababu KMC ni wachezaji ambao walisajiliwa ambao walikuwa wameng'aa kwenye misimu iliyopita, kina Kabunda au kina Salim Salim Aiyee, kina Charles Ilanfya, kina Sadari Pangile ambao of course alikuwa amesajiliwa kama beki lakini ni anaongoza kufunga magoli. Kwa hiyo ukiangalia tu kikosi cha KMC kina Jean Baptiste Mugiraneza, kina wachezaji ambao kwa hakika kocha yoyote anaweza kawa anapata tabu kuwapanga, kwa sababu walio wengi wana uwezo ambao huko sawa sawa. KMC wamethibitisha ubora wao, ingawa kwenye ligi bado hawajafanya vizuri, lakini bado ni wana ubora. Lakini pia Yanga wameendelea kuonesha yale mapungufu ambayo yalikuwepo kabla ya wakati msimu unaanza, lakini pia yamethibitika kuonekana bado hawajapata utatuzi.
Lipi la kuzungumzia kwenye kuelekea mfumo wa mabadiliko wa Yanga?
Mfumo wa mabadiliko, siku zote tunazungumza kwamba mabadiliko ni kitu ambacho hakikwepeki. Yaani usipofanya mabadiliko Utawajibika kubadilika, kwa sababu mifumo ambayo imekuwa ikitumika kuendesha vilabu hivi, klabu ya Yanga, ni mfumo ambao ushathibitika kwamba ni mfumo wa kizamani, mfumo wa amateur, mfumo ambao unahitaji kumtegemea mtu ambaye ni mfadhili, yani hadi awiwe ndo atoe fedha kwa ajili ya kuisaidia timu. Wakati katika hali ya sasa hivi soka ni biashara kama biashara nyingine, ambapo inahitaji wawekezaji waje kuwekeza fedha kwa matarajio ya kupata faida na sio kwa matarajio ya kupata labda thawabu, kwa sababu kama ni thawabu zinapatikana msikitini na makanisani. Kwa hiyo ni utaratibu ambao haukopei. Kwa hiyo wana Yanga wanatakiwa tu kujipanga na kuwa tayari kukubali mfumo wa mabadiliko, kwa sababu at the end of the day hii utaratibu ambao unafanywa na La Liga ni consultancy service, yani ni huduma ya ushauri. Baadaye itapelekwa kwa wanachama, ni wanachama ndio watakaokuwa na mamlaka ya kuamua aidha tunakwenda au hatuendi. Kwa hiyo kikubwa ni wanachama kujiandaa kufanya badiliko ambayo watawajibika kubadilika ili kuweza kuendana na mahitaji ya soka la sasa. Soka la sasa si soka la ridhaa, ni soka la profession ambao linahitaji waajiriwa kuanzia CEO, maafisa wa masoko, wahasibu, waswala watu wa marketing wanahitaji kuajiriwa, ambao ajira hiyo, malipo ya mishahara yao na malipo ya mishahara ya wachezaji yanatoka katika fedha ambazo wawekezaji watakuwa wamewekeza katika kuendesha timu kibiashara. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wanachama wanatakiwa kukielewa na kujiandaa kwa ajili ya kufanya hayo mabadiliko. Kwa vilabu vinatakiwa kujipanga. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria namna ambavyo vilabu vimekuwa vikitegemea tu ufadhili huu mkubwa kwenye ligi, kwa maana ya fedha za Vodacom na fedha za Azam TV. Lakini kwa kiasi kikubwa hizo fedha hauwezi kukidhi mahitaji ya vilabu vyote, kwa sababu gharama za uendeshaji timu ni kubwa. Kwa hiyo klabu inatakiwa lazima iwe na vyanzo vingine vya mapato ili iweze kukidhi gharama za uendeshaji wa timu. Tunaona timu vilabu kwa vikubwa kama kwa mfano vizuri ni kuiga kutoka wenzetu. Angalia klabu kama Manchester, unaweza kukuta ina wadhamini zaidi ya 25, ina wadhamini mpaka hoteli, yani Marriott ni mmoja kati ya wadhamini wa Manchester United, ambapo wakienda kwenye mji ambao una hoteli ya Marriott wanalala Marriott, wakienda wakiwa wanataka kusafirisha mizigo wanatumia DHL kwa sababu ni mdhamini wao, wakiwa wanataka kupata bima kuna mdhamini ambaye anatoa bima. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilabu vyetu viongozi wanatakiwa kujifunza ili na wao kuwa na vyanzo vingi vya fedha ambavyo vitasaidia kwenye kupunguza gharama ya uendeshaji kuliko ni kutegemea hizi fedha za wadhamini wakuu, kwa maana wale wadhamini wadhamini ligi, kwa maana ya Vodacom pamoja na Azam TV kwenye haki za matangazo ya televisheni. Kwa hiyo kwa vilabu kipindi hiki ambacho kimejitokeza iwe funzo, ili huko mbele siku zijazo waanze kufikiria kutengeneza, kutumia wataalamu, kutumia maconsultant ili namna gani wataweza kuendesha vilabu vyao na namna ya kupata kutengeneza vyanzo vya fedha ili kuweza kupunguza gharama za uendeshaji.